Kila kinapokuja kizazi kingine lazima kuishie wapi? Njiani. Sasa hicho ndicho kitu Mungu anakikausha leo. Mpaka mjini walisema kizuri au chema hakidumu. Sasa kuanzia leo kitadumu, kwa sababu zile roho zilizokuwa zinasababisha chema kisidumu ndizo zinazokauka. Kwa hiyo kidumu, chema lazima kifanyeje? Kidumu. Mpaka mjini wajue kabisa kwamba chema siku hizi kinadumu, kwa kuwa tumeingia mahali pa kabla Mungu hajawaza kuumba chochote, ila hakuna ushahidi wa uongo, hakuna msalaba, hakuna kuishia njiani, hakuna sheria ya dhambi, hakuna sheria ya anguko, hakuna. Sasa nataka mshukuru Mungu uhakikishe kabisa umekausha ile biashara yako kuishia njiani. Hilo jambo hilo lisitokee kabisa. Yaani unaanza biashara yako ya nyanya hapo au ya biskuti au ya maandazi, wewe mtakatifu, baada ya wiki moja kuisha, mwovu anaendelea. Sasa kuanzia leo hapana, kwa sababu mahali hapa huyu ndugu yangu kila akija anakuja na ushuhuda, bwana, mahali nilipo kabisa uchumi mdogo sana. Sasa hiyo lugha lazima tufanyeje? Tuikaushe, si ndio? Nataka kirudi arudi na ushuhuda kwamba wazee, nimeona tofauti ya mahali tulipoingia sasa. Aje na ushuhuda huo sasa hivi. Unanielewa? Na wewe uwe na ushuhuda tofauti. Biashara yako sasa hivi imepanuka pale Samora. Imepanuka. Unaniambia kwa imani. Nataka tukupandishe. Aha, unaona, unaniambia kwa imani kwa sababu kwa kawaida mtakatifu haruhusiwi kukaa Samora ni ndio maagano yaliyoko mjini. Sasa tunataka yeye ndiye awe na biashara kubwa kuanzia sasa hivi. Kwa sababu mahali tulipoingia wale waliokuwa wanampiga hawawezi kuingia. Kwa hiyo yeye biashara yake ipanuke, wampishe pale. Amefanya vizuri kuniambia hivyo kwa imani, lakini tunataka sasa itokee kabisa wazi wazi. Wazi wazi. Wamfuate wamwambie ingia hapo bwana, sisi tunaondoka. Ila tuambie huko uliko. Tuambie huko uliko na sisi tufanikiwe kama wewe ulivyofanikiwa. Ndivyo inavyotakiwa sasa hivi. Umenielewa sasa? Shukrani zinatakiwa kuitwa leo. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo. Nakupa mfano mwingine. Nyinyi mnakwenda Thailand, mnakwenda Malaysia. Yale yalikuwa ni mataifa kama 8 mpaka 11 ambayo yaliendelea haraka kiviwanda kwa kutumia formula tofauti na mataifa ya magharibi. Ilipofika mwaka 98, 95 walifanyiwa rafu mbaya sana na watu wa magharibi. Ndani ya miaka 2 tu walikuwa chali wote, chali chali. Waliuliza swali, kwa nini mmeendelea mkawa na viwanda bila kutumia principles za magharibi? Wale wale waliokuja kuwasaidia, kumbe hawakuja kuwasaidia, wamekuja kuwapiga nini? Wala. Ndio hali halisi iliyokuwepo. Mpaka leo hawavumi kama walivyokuwa wanavuma. Sasa hivi wangekuwa ni zaidi ya Amerika, wangekuwa ni zaidi ya Uingereza kwa spidi waliokuwa wanakwenda nayo mwaka 95. Miaka 2 tu iliwatosha kudondosha. Ilitokea financial crisis ambayo haijawahi kutokea kwenye taifa lolote katika mataifa yale. Na hao hao waliosema wamekuja kuwasaidia. Kwa sababu ndio principle iliyokuwepo. Kwamba yeyote anayetaka kuendelea kwa kutumia kanuni ambazo sio za Kirumi ilikuwa lazima afanye nini? Anguke. Sasa jamani, huku tulikoingia hakuna tena mambo hayo. Mmenielewa? Ukianzisha project yako iende speed ambayo haijawahi kuonekana mahali popote. Ndio kitu tunasimamisha leo, nuru moja halisi. Giza lolote lilowahi kuonekana, basi jamani, halina nafasi. Uumbaji wa giza haupo, uumbaji wa ukiwa na utupu haupo.
Ukithubutu kutangaza kwamba una mafuta, umetangaza nini? Sasa huku tulikoingia jambo hilo halipo. Huku ni kabla ya wazo la Mungu kuumba chochote. Tutatangaza tuna mafuta na vita haitatokea. Hii inavyotakiwa sasa hivi. Unanipata mpaka hapo eh? Tunataka gari lako ulaze barabarani, kesho kutwa ukija ulikute hawajaondoa hata muziki, ipo hivyo hivyo. Huko ndiko tunakwenda sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.